Fikiri jana ulipiga picha. Naomba picha. Sasa
Ndio.
Hebu sogea. Unaona katika hichi kipimo damu ilisogea kidogo mbele, sawa. Ukiwa na fikra ndogo unaweza kuona kama uliweka damu nyingi, ikabaki ingine ikachora hapa na hii ikachora, kwa maana positive, si ndio?
Ndio. Ndio.
Na huku una sasa, leo kidogo kuna tofauti, sawa.
Ndio.
Ni kwa nini inakuwa tofauti?
Yani of course naona leo ni negative, lakini jana ilionyesha two lines za
Sasa unaona hii inaokunywa mimi,
Ndio.
Hii tatizo liko tumboni, niliwahi kuambia.
Eh, na ndio.
Sasa ule mfuke wa uric acid ukiingia kwenye damu, damu inapoteza mwelekeo, ina react.
Sawa sawa.
Sasa unaweza ukasema wewe ni positive kwa sababu tu vimeshachora mstari, lakini ukiua ile mionzi ya damu, yani kama vile unatibu sukari.
Ndio.
Kutibu sukari, sukari inaingia ndani ya damu,
Ndio.
sawa.
Sawa sawa.
Ukiishusha unakuwa huitibu sukari, unakuwa unapunguza kiwango cha sukari kwenye damu.
Sawa sawa.
Sio kama unanifahamu.
Nakuelewa.
Kutibu sukari ni kutafuta chanzo, kuondoa chanzo kilichoruhusu sukari kuingia kwenye damu.
Kwenye damu.
Sasa HIV ukiona damu inakwenda tofauti kwenye kipimo, ujue taulo kubwa, tumbo mkubwa, taulo kubwa, kuna fungus. Ule mfuke unaingia kwenye damu. Ukishaingia kwenye damu, damu ina react.
Sawa sawa.
Ukipima kwenye vipimo vyetu hivi utaona mistari miwili.
Miwili.
Sasa ukishaona mistari miwili, pressure inakuja, wewe sasa ni mwathirika.
Ndio.
Kwa unaweza ukaingia kwenye vidonge au ukaingia kwenye hiyo kitu ndio unapotea.
Sawa sawa.
Sasa dawa yake ni hii hapa nakuelekeza.